We received a phone call, I think, from Rachel Otuoma, and she told us that Rachel Otuoma has told her that Otuoma has been ill for the past 3 days. He's not been eating. He's not in a good place. But on the same breath, she has tried reaching out to the mother of Otuoma and the family, and they have refused to respond to her. She has not heard anything from them. So she's kind of crying and everything, and she's not in a good place. So I was just coming to tell you that maybe kama inawezekana, like all of us or any other people who are here, if you all can try and kind of reach out to her.
Mambo si mazuri hata kidogo. Watu wenye tumekuwa tukifuata Rachel Otuoma and Otuoma, guys, tunajua the journey that they have been going through. Otuoma amekuwa mgonjwa for more than 5 good years and Rachel have been there for him. Akimwangalia Rachel ni Rachel Otuoma ni bibi yake, guys, na hawa ni watu wenye walifanya harusi halali, okay, but Otuoma akagonjekanga ugonjwa inaitwa motor neuron. Motor neuron ni ile ugonjwa ya unakufa nini vigo za mwili, so na pia brain yake akili yani si kufail cause anaelewa na anajua, but ile nini ya kuongea inapotea, okay, and kutembea inakuwa ni shida. So tumekuwa tukifuata this beautiful couple that we love, tunawapenda sana, although pia kuna watu wengine on the other side wenye hawawapendi na wenye huwa wanasema kuwa Rachel is there for money, ako there for money, si pesa za Otuoma, cause wakigonjeka, hata kama Otuoma alikuwa na pesa, ilikuwa pesa kidogo na walitumia kwa matibabu ikaisha. Pesa zenye wanasema ni pesa zenye Wakenya huwa wakimwangalia Rachel hivi akiwa kwa mtandao wanamhurumia na wanamtumia pesa. So watu wengi wanasemanga kuwa Rachel anatafuta sympathy na Otuoma, such that watu wamesema kuwa Rachel huwa anatukana familia ya Otuoma cause hataki familia ikuwe pamoja na ama wakuwe karibu, cause familia walimkataza Rachel kukuwa anamuonyesha na Otuoma kwa mtandao, but Rachel alikataa, guys. Na mimi namuunga mkono Rachel kukataa, cause unajua, okay, familia wanasema asimuonyeshane but they don't provide, okay. Na the moment Rachel ameenda pale, hata kama ana seek sympathy, watu watamtumia pesa na at least ataweza kulipa bills cause wanakaa nyumba, na unaona nyumba yenye wanakaa si ati ni nyumba ya 20K, wanakaa nyumba mzuri, they have to pay, walipe nyumba, walipe stima, walipe all the bills. Na kutoka hapo Otuoma anataka medication. Guys, mlisikia venye Rachel alisema kuwa medication ya Otuoma lazima, yani lazima akuwe na medicine. Kukula hakuli hizi chakula sisi tunakula za kawaida, lazima chakula yake anakulanga special diet. Chakula yake naonanga akisiaga, yani Rachel anamsiagia chakula ni kama tu mtoto, okay? I hope watu mmeangalia mkaona how she takes good care of the husband, lakini si watu wote wenye huwa wanafurahia or si kila mtu ako pale to support Rachel. Hata kuna watu wengine, kuna neighbor mwingine alikuwa amejitokezea pale juzi na akasema kuwa Rachel huwa anamwachanisha bwanake na maid. Nikasema kwani kumwachia maid kuna shida gani? Okay, Rachel ako na shughuli, maybe si lazima kila mahali atoke. Hata sisi watu wenye tumezaa na tuko na watoto, sometimes unaachanga mtoto, unaweza chukua huo mtoto unamwacha daycare cause you know shughuli ni mingi, mambo ni mengi, wakati ni mchache, okay? Sometimes Rachel anataka maybe ameitwa mahali akuwe kama brand ambassador, okay? Si lazima aende na Otuoma cause unajua pale ni kazi. Na pia Rachel amejaribu kuambia watu as in sometimes inakuanga ngumu sana kutoka na Otuoma cause unajua kutoka na yeye huyu mtu anahitaji a lot of care. Kitu ya kwanza mnaonanga vyenye huwa mate inateremka, kwa hivyo anataka kila wakati akuwe anapanguzwa. And kutoka hapo Rachel anasemanga kuwa the more ametoka, the more anaendanga kuvuta bacteria, mauchafu huko, na pia wakirudi kwa nyumba zinamu affect. So guys, mimi nimekuja hapa cause nimeona kwa mtandao au nilisikia Rachel akilia. Kuna video Rachel alikuwa anapiga simu akilia akisema kuwa alikuwa anapigia mama mwingine anamwambia akuje, Otuoma hayuko sawa. Alafu pia ikasemekana kuwa Rachel alikuwa anajaribu to reach out to the family of Otuoma, waende pale wafike pale kwake cause Otuoma hajakuwa sawa, amekataa kukula na amekataa kabisa. Amejaribu, alikuwa na like 3 days Amejaribu kumpatia chakula but amekuwa akikataa. So aka reach out to the family na ikasemekana kuwa familia pia ilikataa, walikataa kuenda pale. So kufika kwa Rachel. Yeah, so guys, acheni tuombee Otuoma. He have really fought. Acheni niwaambie guys, mtu kukaa mwaka moja, miaka 2, miaka 3 kama ako mgonjwa, it's really really fighting. That means he don't give up, okay? Hata kuona venye Rachel anateseka na yeye, acheni niwaambie guys, kutoa pupu ya mtu mzima ama ati wewe ndio unaninia kikuni unampanguza, it's not easy, it's not easy. Na ile inaweza fanywa na watu wachache tu. Unaonanga watu wengine wakiambia Rachel, mwache huo bwanako unini uende, hata wewe uko na mwili, uko na feelings. Kama ni yeye hangekuwa pale, angekuwa shawa mwanamke mwingine, saizi angekuwa na mwanamke mwingine anakula maisha, okay? Au ni watu wanamwambia Rachel, wengine wanamwambia mpelekee mama yake. Kwani mama yake si ni kama angekuwa ako na pesa, mama yake angekuwa anashinda hapo, mpelekee na yeye amlelee kidogo, unaona? So hii si ya kila mtu, si ya kila watu wenye wanaongea hivyo. Kama ni wao walikuwa na Otuoma wangekuwa wanasema nini? Guys, nimeona mtu kama Peter Kioi akiattack Rachel, okay? Akimwambia huwa ana seek sympathy, anataka achangiwe na watu, nani Otuoma anakuanga kitega uchumi, you know, mambo mingi baya baya. And let me tell you guys, nasemanga kama hujawahi pitia kitu you can't understand, okay? Huwezi jua hiyo kiatu, kama hujawahi vaa kiatu ukasikia inakufinya, you can't understand like venye huwa mtu anasikia, okay? Kama hujawahi kuwa na mgonjwa ati unamuona hapo mgonjwa wako anasuffer na hakuna kitu azin, yani anasuffer kabisa na hakuna kitu unaweza fanya azin. Sasa Rachel mahali huko instead, yani anakuanga tu pale ampatie Otuoma chakula, kitu ya kukunywa, but hana uwezo mwingine, anashidaga tu pale kwa mtandao anasema Mungu nakuomba tu umponye Otuoma, okay? Hana uwezo wake umefika hapo sasa, anaomba Mwenyezi Mungu tu, okay? So it's sad guys, acheni niwaambie. Na nasemanga hakuna kitu mbaya. Sometimes watu wengine wanakuanga wamewekwa hapo kwa maisha kwa life waongelelee, lakini ile siku kitakuramba wewe mwenyewe nakwambia utashangaa, Utashangaa. Watu wengi wameongea about the baby mamas. Hata juzi kulikuwa na ile mvurugano, mababy mamas wanataka waende wakamsalimia Otuoma na watoto wao, but Rachel akasema kama mnataka mkuja mchukue Otuoma muende na yeye huko nje msalimie huko, lakini sio kwa nyumba yangu. Okay, alisema kwake watu wasikanyange. Okay, yeye ni yeye na bwanake na maisha yake haitaingiliwa na mtu mwingine, hakubalishi hiyo. And guys, I really support her na msupport sana 100%. Okay, kwa nini? Juu hiyo maisha ni yake, akae venye anataka, afanye mambo yake, ajisukume kimaisha, okay, kama yeye binafsi, but si ati ni kuninini kukaa pale ati as in, yani anafuata vyenye watu wanataka. Guys, kama unataka kitu mzuri kwa hii maisha, usifuate vyenye watu wa mtandao wanasema, watakufanya uchizi uchizi, okay? Kwanza naonanga comment za watu nasema oh my God, kama Rachel alikuwa wa kusikiza kila mtu, sijui ingekuwa aje. Watu wengine chukueni Otuoma mpeleke kwa Kakande, mpeleke kwa Pastor Ezekiel, oh mfanyie hii uganga, oh mpeleke Kitui, oh mpeleke wapi. Yani watu wako pale, crazy people, kitu yenye wanasema tu ni ma comment, mfanyie hivi, mfanyie hivi, mfanyie hivi. I think Rachel by the way amefanya mambo zingine kama kumpeleka kwa hao mapasta wote, amemchukua akampeleka mpaka Uganda, Bwanake ndio apone, but just in vain, okay? Mimi kitu yenye huwa nasema tu, kitu yenye naweza muadvise Rachel ni kitu moja tu, tuombe Mungu. Kitu ya pili, may Otuoma have at least a conversation with those baby mamas, awaombe msamaha, hata kama atawaandikia tu kwa simu, atype awaambie, mimi naomba munisamehe, ukweli nilifanya kitu yenye nilifanya, nilijawa maybe na kiburi, yeah, but naomba mnisamehe. Guys, acheni niwaambie, maybe huwezi jua kama ile time hiyo nini hiyo, yani Otuoma na wale baby mamas wake, maybe wale watu wale wamama walienda wakamwombea Otuoma vibaya, you never know, maybe that's why ako hivyo. Lakini saa hizi guys, mnasikia ni mgonjwa sana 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 na anahitaji maombi yetu. Let's pray for him, let's pray for Rachel apate amani. Yeah guys, anawapenda sana and see you in the next video.